Furaha sana kukaribisha katika wilaya yetu ya Muleba. Tunakushukuru kwa uamuzi mkubwa uliofanya kwamba leo utasimama hapa Muleba. Karibuni sana. Kwetu tunasema onyegere maraka ndio giraka nyeto. Akina mama we, mmemuona mama? Mwaka jana Mheshimiwa Rais nilitembelea shule ya msingi pale, wakasema watoto, Mama Samia anafika lini? Tumemmisi sana. Nakushukuru kuja watoto hao, nadhani watakuwa hapa, ni watoto wa shule ya msingi Muleba. Mmemuona mama? Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kutuletea maendeleo wilaya ya Muleba. Tangu uingie madarakani Mheshimiwa Rais, kazi kubwa imefanyika katika nyanja mbalimbali. Nikianza na maji, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tunayo miradi mikubwa ya maji ambayo inaendelea kufanya kazi. Buganguzi pale tuna mradi unaendelea. Buganguzi mpo? Makofi tafadhali. Lakini tuna mradi Kishanda, Kishanda mpo? Akaira mababayo na batata. Tuna mradi wa maji Butembo, Mheshimiwa Rais, mkataba umesainiwa na kazi inaendelea. Butembo mpo? Buleba mpo? Makofi tafadhali. Mheshimiwa Rais, tuna mradi wa maji Gwanseri na wenyewe kazi inaendelea. Natumaini pale Mheshimiwa Rais, wakati tunaomba kura tulipata wakati mgumu sana, walikuwa wanasema bila maji kura hatuwapi, lakini nakushukuru Mheshimiwa Rais, mradi unatekelezwa na wananchi wa Gwanseri wanategemea maji muda si mrefu, na naomba shukuru serikali yako, na mnaona waziri yupo, na jana tuliongea akasema kazi haitasimama. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tuna mradi mwingine Kebitebe, Mheshimiwa Rais, nao unaendelea. Tuna mradi mwingine Bisheke kwa ufadhili wa World Vision unaendelea Mheshimiwa Rais. Akina mama wanakushukuru kwamba dhima yako ya kuwatua ndoo akina mama sasa wanaiona kwa vitendo. Akina mama we, nani kama mama? Mnamuona amependeza, anawakawaka. Lakini Mheshimiwa Rais, ninalo ombi kwenye hili. Tuna mradi wetu wa maji kutoka Ziwa Victoria, Mheshimiwa Rais. Mradi ulianza kwa kusanifiwa mwaka 2009. Mwaka 2000 ukakamilika. Na huo mradi Mheshimiwa Rais tukiutekeleza utasaidia kata sita za wilaya ya Muleba. Utasaidia kata ya Gwanseri, Magata, Karutanga, Muleba hapa tulikosimama, utasaidia Buleza, Kikuku na Kagoma Mheshimiwa Rais. Kwa kuwa usanifu umekamilika Mheshimiwa Rais, na waziri niliongea naye Mheshimiwa Rais, tunakuomba mama, akina mama wa hizo kata sita wana matatizo makubwa ya maji, tunakuomba mama, kwa niaba ya wananchi ambao wamesimama hapa, tukifanikisha huo mradi Mheshimiwa Rais, utatusaidia kwa kiasi kubwa kuwatua akina mama ambao wanahangaika na maji. Na maji mama yako hapa Ziwa Victoria ni karibu sana. Tunakushukuru mama kwa kuwa umeichukua, naona unaandika. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mama Samia. Mama Samia mama yetu. Muleba tuna kanda mbili. Tuna ukanda wa Muleba Magharibi ambao unahusisha kata za uwanda wa chini. Kule tuna matatizo makubwa sana ya maji Mheshimiwa Rais. Tuna kata za Kyabitembe, tuna kata za Karambi, tuna kata za Kasharunga, Mbunda, Bisheke na Burungura. Mheshimiwa Rais, nishaongea na Mheshimiwa Waziri na katibu mkuu wa chama alipokuja alitembelea ile eneo Mheshimiwa Rais, na yeye akaomba, na aliongea na Mheshimiwa Waziri akasema tutakapokwenda tutaongea, lakini kwa kuwa umekuja wewe mwenyewe, wanasema unapomkuta mfalme salimia hapo hapo, naomba Mheshimiwa Rais, naomba maji kwa ajili ya huo ukanda wa chini. Mheshimiwa Rais, afya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, afya umetupa hela kujenga hospitali ya wilaya. Wilaya hii ni kongwe, ilianza tangia mwaka 74. Hatukuwahi kuwa na hospitali ya wilaya, lakini kwa uongozi wako na kwa maamuzi yako ya busara umetupa hospitali ya wilaya na ujenzi umeanza. Tunakushukuru sana, na vituo vya afya ni vingi vinaendelea. Naambiwa muda unatosha, lakini Mheshimiwa Rais, tunacho kilio. Maendeleo ni mengi kwenye elimu, umetupa vyumba zaidi ya 236. Kilimo tunaendelea.
Na ufugaji tunaendelea, tushukuru vizimba tumepata vinne kwa ajili ya uvuvi, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tunayo changamoto Mheshimiwa Rais.
TARURA, TARURA.
TARURA Mheshimiwa Rais, yani yuko tusiseme. Hapa Muleba kwa hela uliyotupatia Mheshimiwa Rais, watu walikuwa wanasema ardhi ya Muleba inalia machozi kwa sababu haikuwahi kupata miradi mikubwa kama uliyotuletea Mheshimiwa Rais. Muleba oye! Lakini kata zote Mheshimiwa Rais, zile barabara ambazo zilikuwa zimeshindikana kwenye kipindi chako, kule Bwangaza Mbo kuna barabara ilikuwa imeshindikana, kule Karambi, lakini tuna barabara moja ambayo ni ya kihistoria Mheshimiwa Rais, kutoka Kimea kwenda Miziro kwenda Mkwajuni. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, waziri wetu wa TAMISEMI tumeshaongea naye, tunakuomba na hiyo barabara Mheshimiwa Rais tupate pesa. Lakini tunakushukuru kwa mara ya kwanza kwenye historia ya wilaya ya Muleba tulipata pesa nyingi kuliko miaka yote. Tunakumbuka ulitupa zaidi ya kila mbunge bilioni 1 na milioni 500, na hiyo ilitusaidia kufungua barabara nyingi ambazo zilikuwa zimeshindikana. Tunakushukuru sana, tunaomba uendelee kutukumbuka. Muleba ni mkoa ambao uko wilaya ambayo iko pembezoni. Tunakushukuru sana. Lakini changamoto mbili Mheshimiwa Rais, pamoja na mazuri yote ambayo tunaendelea kuyafanya, tunakushukuru. Lakini kwangu nilifundishwa, unashukuru, unaomba na wakati mwingine unalia. Nacho kilio Mheshimiwa Rais, tunalo mgogoro wa ardhi wa Mwisa. Mheshimiwa Rais, hatulali huko tukiwa bungeni. Wananchi wanaokumbwa na mgogoro wa Mwisa wako kwenye kata 5, vijiji 12, vitongoji 19 kwenye wilaya ya Muleba. Mheshimiwa Rais, mgogoro wa Mwisa hauna afya ya kisheria, hauna afya ya kisiasa na hauna afya kiutamaduni. Watu ardhi yao imechukuliwa, na kulingana na nilivyoangalia kuchukuliwa kwa ardhi hiyo, Mheshimiwa Rais, hakuna baraka za serikali. Naliko wamekwenda wakapima maeneo ya vijiji ambavyo vimesajiliwa kisheria, na ili utwae eneo la kijiji, Mheshimiwa Rais, lazima serikali itengue usajili wa vile vijiji. Sasa Mheshimiwa Rais, watu wa Mwisa wanakulilia, wanahamishwa kwenye maeneo, kwenye vijiji vyao, wanasema ni vitaro. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi sijawahi kusikia sehemu yoyote kwamba wanyama wanapelekwa kuishi kwenye vijiji ambao vimesajiliwa kihalali na wananchi wanaondolewa kwenye vijiji wanapelekwa kwenye mbuga. Mheshimiwa Rais, nakuomba Mheshimiwa Rais, wananchi wanahangaika, hawana amani kwenye eneo la Mwisa, kwenye kata za Kyabitembe, Karambi, Kacharunga, Mbunda, Burungura na Rutoro. Mheshimiwa Rais, mama umekuja, tumelia, tumeyasema, na kuomba tupanguse machozi leo hata au kesho, kesho kutwa, mama anabaki ni mama, ni mama wa kuwalea watoto, ni mama wa kuwapangusa machozi watoto. La mwisho, Mheshimiwa Rais, tuna tatizo la kahawa kwa mkoa wa Kagera. Kahawa ni siasa, kahawa ni uchumi. Wazee wa Kagera wamesomeshwa na kahawa. Lakini Mheshimiwa Rais, mwaka jana tulikuwa na tatizo. Mheshimiwa Abase ni shahidi, alitoa kauli bungeni, matatizo yakaisha. Na juzi niongea na Mheshimiwa Abase kwamba tatizo lililotatua mwaka jana limerudi. Mheshimiwa Rais, sikubali wananchi wetu watoshe kahawa kwa sababu tunahitaji kodi. Lakini kinachoendelea Mheshimiwa Rais, mkulima anatoka shambani anapeleka kahawa nyumbani, anakamatwa. Mkulima anatoka nyumbani kupeleka kahawa yake kwenye chama cha kukoboa, sehemu ya kukoboa, anakamatwa. Wanatozwa faini, vyombo vyao vinataifishwa. Mheshimiwa Rais, naomba, kahawa ni zao la wakulima. Wakati wanakwenda kupalilia hakuna anayewakamata. Wakati wanakwenda kuvuna hakuna anayewakamata. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nina shamba kutoka kwenye kata tofauti ninakozaliwa, nikienda kuvuna ni wakati narudisha kahawa zangu nyumbani nakamatwa. Mheshimiwa Rais, tunaomba utusikie kilio chetu, utusaidie kwenye hilo.
Tupate kauli ya serikali, kauli ya serikali yako, vinginevyo Mheshimiwa Rais, wanachonganisha serikali yako na wananchi wako. La mwisho Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa mbunge, ni nani anafanya hivyo?
Mheshimiwa, nasikia kuna task force inafanya hiyo kazi kwenye vijiji vyetu, kwenye wilaya yetu.
Kaiunda nani? Kaiunda nani?
Task force, nasikia ni task force Mheshimiwa Rais.
Kaiunda nani? Hiyo task force nani kaiunda?
Mheshimiwa Rais, kwa kuwa mimi nimekuja jana hapa, kwa kuwa mkuu wa wilaya yupo, labda anaweza akatupa majibu.
Haya. Nimekuelewa Mheshimiwa mbunge, nimekuelewa.
Mheshimiwa Rais, la mwisho ni kushukuru. Nikushukuru, tulikuwa na zahanati 5 zimesajiliwa, zahanati za Bugara, Katembe, Magarini, Kasindaga, Utoro. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kwenye mgao wa watumishi utakaoajiri, najua umeshatoa tamko, Muleba utukumbuke. Muleba ni wilaya kubwa, ina mahitaji makubwa sana. Lakini la mwisho ombi, tukuombe Mheshimiwa Rais, kwa kuwa umeshaanza na mama akishaanza jambo lake huwaga aliishi njiani. Hospitali yetu ya wilaya ambayo imeanza kujengwa, utakapokuja kuzima mwenge hapa mkoa wa Kagera, nikuombe Mheshimiwa Rais uje ukatuzindue na hiyo hospitali, naamini kwa kasi tuliyoanza nayo itakuwa imekamilika Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana na nikutakie safari njema na karibuni tena Muleba, tunakupenda. Akina mama wote hawa, watu wote wa Muleba hapa wanakupenda, na sisi tuko tayari kukufanyia kazi yoyote utakayotutuma kwenye wilaya ya Muleba hapa. Usiwe na wasiwasi Mheshimiwa Rais, tuko sambamba na wewe, tutakusimamia, tutasimama na wewe. Hakikisha kwamba hawa 25 oye! Mama Samia oye! Nakushukuru sana mama yetu.
Asante Mheshimiwa mbunge.